Na Maulidi Kitenge pamoja na DJ Senorita wote wamefika hapa kwa lengo la kuhudhuria game, kutazama mechi kati ya Dortmund pamoja na Real Madrid finali.
Kinaleta tofauti kama ambavyo wanaelekeza. Pia mwenyewe anasema ataonyesha maneno mawili Wanadokwadokwa. Unajua wakati huo mapumziko wakati sisi pia tunapata snacks pamoja
Ndio.
Kwanza, mpo nyinyi mna ubalozi ama mmealikwa ama imekuwaje?
na vinywaji. Uwanja wa
Tuanzie hapo.
Bwana, sisi tumealikwa
Wembley una baa zaidi ya 32.
Okay.
Alafu kingine, uwanja wa Wembley una migahawa 8, lakini una points mbalimbali za chakula pamoja
kama wageni waalikwa. Kwa hiyo tukasema, na kwa sababu sisi wote ni wana michezo, tukasema tuje tuone fainali kubwa sana hii.
Sawa, una experience nzuri kwenye michezo.
na vitafunwa zaidi ya 298.
Unaionaje hii game ya leo so far? Dakika 45 zishapita na hamna ambaye amejaribu kulijaribu lango la mwenzie.
Kwa wakati wao wanapumzika, kupumzika. Lakini kwa jinsi ambavyo game imekuwa na tension, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye chakula kinamtoka sasa hivi, kwa jinsi ambavyo mchezo umekwenda, hasa wale ambao ni mashabiki wa Real Madrid ama Dortmund.
Ni mechi ngumu sana naiona mechi ngumu, lakini mimi nilisema toka mwanzo kwamba Borussia Dortmund wanaweza wakawashangaza Real Madrid, na tumeona hapa namna gani walivyo dakika 45 walivyowabana Real Madrid.
Wale neutral ambao wamefika pale kuenjoy tu ama kufanya utalii, wao inawezekana wakaenjoy kinywaji na chakula zaidi, lakini mashabiki wenyewe tension itakuwa ni kubwa sana.
Real Madrid ndio amekuwa akitawala kombe hili kwa muda mrefu.
Kwa ushauri wangu waingie 90 kwa sababu itashusha pressure zao na kutafakari nini ambacho
Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo tunaweza tukapata bingwa mpya hapa wa michuano hii,
Ambao unatabiri ni nani kwa upande wako?
kitatokea kipindi cha pili, wakati ambapo Edin
ni Borussia Dortmund.
Sawa, ukiacha pamoja kwa wote tuseme leo Kitenge anamfagilia Dortmund.
Terzic tulikuwa tunazungumza wote kwamba umuoni Jude Bellingham,
Mimi leo niko na Dortmund.
Kwa nini sio Real Madrid?
umuoni Rodrigo, umuoni Toni Kroos na namna ambavyo Sabitzer, Can pamoja na Marco Reus, alafu namwangalia Karim Adeyemi,
Kwa sababu Real ameshatwaa sana, ni mabingwa wa kihistoria wa michuano hii. Sasa imefika wakati wachukue na wengine. Isiwe timu huyo huyo kila mwaka.
Okay, sawa.
Ethan Bryson, fullback wa kulia wa Borussia Dortmund, 8 za
Kwenye experience pia ukishare na sisi, Heineken wamefanya hii na kwa kipindi chote.
Hii kwa mimi ni kama mara ya tatu sasa nahudhuria.
moment ilionekana approach ya Terzic kipindi cha kwanza ilikuwa perfect, ni execution ya namna gani ya kwenda kuangaliza Madrid kipindi cha pili.
Nilihudhuria moja walifanya kule Seacliff, lakini nyingine wakafanya hapa Masaki
Katika kipindi cha kwanza tumeona Dortmund njia yao ya kwenda kushambulia lango la Madrid imekuwa ni fupi zaidi.
next door, na hii ni ya tatu wanafanya hapa Hyatt floor ya 8. Kwa hiyo kwangu mimi ni experience kubwa sana, ni wapongeze sana Heineken kile wanachoka.
Ukiangalia hata pasi ambazo wamepiga kwenye nusu ya upinzani 8 za moment ilionekana approach ya Terzic kipindi cha kwanza ilikuwa perfect, ni execution ya namna gani ya kwenda kuangaliza Madrid kipindi cha pili.
Hii kwa mimi ni kama mara ya tatu sasa nahudhuria. Nilihudhuria moja walifanya kule Seacliff, lakini nyingine wakafanya hapa Masaki
Katika kipindi cha kwanza tumeona Dortmund njia yao ya kwenda kushambulia lango la Madrid imekuwa ni fupi zaidi.
next door, na hii ni ya tatu wanafanya hapa Hyatt floor ya 8. Kwa hiyo kwangu mimi ni experience kubwa sana, ni wapongeze sana Heineken kile wanachokifanya.
Ukiangalia hata pasi ambazo wamepiga kwenye nusu ya upinzani ni pasi chache sana.